Takriban lisali moja ni kujuza taarifa ambazo zimechipuka kutoka maeneo mbalimbali humu nchini. Wanakwetu wananiita Joash Onsare. Moja kwa moja ni kwamba mchakato wa kumtafuta mwenyekiti mpya wa Tume Huru ya Uchaguzi na Uratibu wa Mipaka IEBC umeanza rasmi, ambapo hakimu wa mahakama ya Naivasha AbdulQadir Lorot amekabiliana na jopo la mchujo mapema leo. Lorot amesema kuwa ujuzi aliyoupata akifanya kazi mahakamani utafaa mwadhifa ama utafaa katika wadhifa huo, huku akiahidi kujiuzulu kama hakimu iwapo atateuliwa kuwa mwenyekiti wa IEBC.
I've said, I've not just been your traditional judicial officer who sits in court, goes home. I've also served in capacities where my decision was required for the purposes of greater good of both the institution and the country. I bring in the skill sets of competence. I bring in the skill set of collegiality and teamwork and being able to achieve within a team. And I also bring a skill set of my professional qualifications as an advocate and having served. Like I forgot to mention that I have been a trainer with the Judiciary Committee on Elections, and I have done two election disputes before me. And from those two that I have been able to handle, I was able to mine what is some things that are important to bring changes into the institution of the IEBC.
Kwenye taarifa ambayo